Yeah. Leo watu wanashangaa sasa, habari ya mzee wako. Umetokea wapi? Kilifi upande gani?
Kule
Kwetu. Oh, Korosho. Oh, shida gani? Tuombe. Kabla sijapata ufahamu wa ndani zaidi. Tunaomba nini? Ogopa. Meno yanakusumbua. Sasa hii yanakuuma meno.
Tena sana.
Tunavyoongea unaumwa na meno.
Ndio.
Sasa si tu meno yake yapone huyu mzee wetu. Tunasema sasa hii hata tunavyoongea anaumwa na meno. Sasa hii tunavyoongea mzee anaumwa na meno. Usiweke maji kwa jua, wewe anaharibikaka. Angepigwa na jua. Baba, asante kwa sababu meno yangu ni mazima. Na transfer huo uzima kwa meno yake. Pia aanze kupona. Kuondoa mikono yangu awe amepona. Utukufu na sifa zitakurudia wewe. Wewe ndio ulitengeneza meno na wewe ndio unaweza kuponya meno. Utukufu na sifa Bwana zikurudie. In Jesus name. Angalia. Angalia sasa. Angalia kama yanauma. Eh? Ni jirani yako pale mnafanya kazi. Hata kula ni shida. Eh, basi. Hata kula sima ni shida. Angalia sasa. Angalia.
Alipata ajali
Oh.
ina affect mpaka macho saa zingine side inazidi.
Alipata ajali mpaka inamuaffect. Eh, ana sahihi? Sahihi unasikia? Hausikii? Eh? Eh, nafuta nini? Nani kuna nini tunapata? Kuna kaandazi pale kwa hoteli. Chapati hebu leta. Amesema hizi akala.
Sili.
Hali kabisa.
Sili.
Hauli kabisa.
Sili.
Yaani hauwezi kula.
Sili chakula na kunywa maji
Unaishi na kunywa maji hadi chakula.
1 week.
1 week.
Yeah.
Kwa sababu unaumwa.
Naumwa, siwezi yani. Siwezi.
Sasa hii tumeomba. Umesikia? Toa shangaa. Sasa shangaa ametafuta hii magonjwa iko wapi? Imeenda wapi? Tafuta kabisa meno kama yanakata pia utafute. Huyu Yesu wangu.
Haya.
Eh? Au unamjua? Nyumbani hakuli. Unashangaa.
Kutafuna tu. Kama nitaweza kutafuna.
Chapati inakuja sasa. Chapo iletwe. Iletwe chapo. Na msimeze mate. Nyinyi mmefunga. Semeni amina.
Siwezi.
Na maumivu sahihi hakuna. Hakuna.
Maumivu yanaanzia huku.
Huwa yanaanziaga huko. Na sahihi?
Maumivu yanaanzia huku.
Sahihi? Ya kipanda. Na sahihi
Sasa hapa sisikii maumivu.
hausikii maumivu tena.
Sasa huyu huku nikianza kutafuna itakuwa.
Funa. Ngoja. Huyu wa chapati hakuja haraka bwana. Usituchezee. Asikie ama anakuja kitafuna, inaweza kuwa anakuja kinifora. Mwangalieni asilete mchezo, asinyofore hiyo chapati. Anaweza akasema sasa nitapelekea mtu na mimi sionje. Hapana. Wacha mzee wetu aangukie chapo sasa hivi. Haleluya. Si amesema hawezi kutafuna. Hii kitu ni ajali ulipata
Nilipata ajali kama miezi 4 hivi.
miezi 4. So, after ajali ndio hiyo matatizo yameanza.
Ilianza huku jicho kufungika.
Jicho likafungika. Hebu niletee kiti hapa. Mzee ameletewa paka na bule, afu msisaidie na meza hapa. Tunakula hapa hapa tena ugali moto. Hey, hapa kuna mchezo. Keti hapa sasa.
Keti hapa hapa, hata usiwe na wasiwasi, keti. Wekee kiti hapa mzee wetu. Wewe mchezo mtu wa kule, baba tumetena na nyama kabisa. Wewe fagia, chukua kijiko hicho, patia na kijiko. Umemiss hizo vitu bwana. Eh? Wewe kukula tu utaweza. Wewe si tumeomba. Ah, kula kula. Wow, mzee amesema wow. Tena mkono wa kushoto sawa. Minya. Eh? Nini? Wasikiaje? Kuna nini? Uchungu. Hapa. Fanya maneno uponyaji. Uchungu upotee. Mzee watu akule sima yake na nyama na kuku. In Jesus name. Aendelea. Tapitwaje? Afu weka kasupu hapo. Kula. Minya. Minya supu. Asante. Kwa hiyo chumvi iko ama ongeza chumvi? Imetosha. Nimesema imetosha kabisa. Atashindwaje kukula sima bwana? Tunakula sima mpaka tunaongeza. Mpaka ingine unaamshwa kwa meza, wewe unamalizia watu. Alafu ni jino. Hiyo joo. Unasikia? Eh? Eh? Wasikia nini?
Nasikia yani kama sijui niseme nini.
Hebu ngoja. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huu mfupa. Wewe ndiye mtengenezaji wa mfupa. Kwa hii meno itia nguvu. Hii ajali haitaleta mauti. Ponyaji. Pumzi uhai. Pumzi uhai. Pumzi uhai. Jesus name. Pia. Yaani ajali ndio ilimsababisha asije kula. Mzee watu ana huyo bwana. Eh. Lazima iwekwe supu kidogo. Sima kwanza, nyama baadaye. Hiyo ndio muhimu. Nasema hii ndio muhimu sana, sima. Nyama ni baadaye bwana. Takusikiza hii fupa vipi? Unatafuta uchungu lakini. Bado. Na mwingine usikuja ati meno yanakusumbua. Sikiza tu wewe, niambie. Sio ni wasiwasi, sikiza. Endelea. Iko. Maumivu iko.
Rudishia kwa mwisho. Unasema alikutana na nini?
Alikuwa amebebwa kwa pikipiki, sasa akaja akagongwa, lakini pikipiki alikuwa nayo kwa ndo akaumia zaidi katika huu mfupa wa hili jicho hili ndo ikawa limezibika, akaenda hospitali. Alivyotoka huko jicho likaanza kuona, lakini sasa hata kuona kwake ni kwa shida, ndo kaanza haya maumivu ya kula. Mimi sikumjua kitambo, ni kama